Kitabu cha Wahibrania kufikia wakati wa sasa, hata wale ambao wamesoma sana wanajiita theologians bado hawajatuambia ya kwamba kitabu cha Wahibrania kiliandikwa na nani. Lakini katika Agano Jipya, the New Testament, kitabu hiki cha Wahibrania it plays a very key role, kwa sababu kitabu cha Wahibrania kinaunganisha yale mambo yaliyokuwa yanafanyika siku za Agano la Kale na Agano Jipya. Katika Agano la Kale kulikuwanga na tembo, hakukuwa na kanisa, kulikuwanga na hekalu. Na ile hekalu lilikuwa limegawanywa kwa vipande vitatu. Kulikuwa na kipande ambacho kiliitwa the outer court, na kulikuwa na kipande ambacho kiliitwa the inner court, na kulikuwa na the holy place and the holy of holies. Abangilikana balanda bakatolika waltari betsangelia, huo ndio mfano wa mahali anaitwa the holy of holies. Na katika holy of holies, kuhani mkuu wa Israeli, nisaidie sauti kidogo baba. Kuhani mkuu wa Israeli alikuwanga anaenda kwa holy of holies mara moja kwa mwaka. Na holy of holies palikuwa na curtain kubwa sana, bali bala ipasia ihongo au mawenjirangeria tawe omundu wengirangeria yenyene ne kuhani mkuu, na alikuwa anaingia mara ngapi kwa mwaka? Mara moja. Kama mtu angeingia kule na yeye sio Mlawi, angekufa papo kwa hapo. Manake iliaminika ya kwamba at the holy of holies ndio mahali ambapo Mungu na utukufu wake ulikuwa unakaa. So, mara moja kwa mwaka kuhani mkuu angechukua dhambi za Wayahudi wote akusanye pamoja, wachinje mnyama, damu itoke, alafu kuhani huyu aende mbele holies ili kuweza kuomba msamaha kwa niaba ya Wayahudi. Kwa hivyo kama ungekosa, wacha nihubiri na mbili kama wanasiasa. Kama ungekosa, ilibidi ungoje mpaka siku ya atonement ambayo kuhani mkuu atakusanya dhambi za shanderema zote na lubinu zote aweke kwa mgongo kwa ishara ya damu ya mwanakondoo, na aende katika Holy of Holies, apite ile pasia, aombe kwa sababu ya Waisraeli. Na wakati ambapo Yesu anakuja katika Agano Jipya, kuna mambo inabadilika ambayo watu wanasumbukana kuelewa. Na ndio manake mwandishi wa barua kwa Ibrania anaeleza vizuri uhusiano kati ya mwanakondoo aliyechinjwa katika Old Testament na uhusiano wa mwanakondoo aliyechinjwa katika New Testament. Angalia mwenzako, mwambie leo utasoma.